Amen. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Collins Amimo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Praise the Lord. Najua nimeshtuka sana kuitwa apostle. Praise God. But I thank God kwa sababu niko katikati ya maapostles. Na wakati mafuta yanatiririka yakikupata, naingia ndani yake. Praise the Lord. Man of God, thank you for the word. Neno limekuja kwa wakati wake. And thank God kwa sababu wewe Mungu ameruhusu hilo neno likuwe lako. Maana sio wengi walienda kwa kambi, si wengi, wanne tu ndio walienda. Na kulikuwa na watu wengi, lakini wanne tu ndio walienda. Praise the Lord. Tunakuwa kati ya wale wanne ambao walienda. Na tutakapobarikiwa tunakuwa wa baraka kwa watu wengine. Praise the Lord. We are changing Mathare. Mathare lazima itabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Juzi, ni juzi ama ni jana, ilikuwa jana, hiyo jana nyingine. Hiyo jana before jana. Ndio juzi. Juzi nilikuwa mahali nikiwa tu takumaliza fellowship ya usiku. Kuna fellowship tunakuwa nayo kuanzia saa 3:30 mpaka saa 4:30. Na wapendwa wa Mungu, nashukuru REV kwa sababu ya wapendwa wa Mungu. Kama kuna jambo nimekuwa nikijiuliza ni kwamba kwa nini wapendwa watumishi wa Mungu hatupendani? Bwana Yesu asifiwe. Tumechukua mahekalu ama makanisa Mungu ametupea, tumeweka kama vibanda vyetu. Ni vibanda tunaoshiriki na wao, tunaona hawa ni wangu, na tuko kwa safari moja tunaenda mbinguni. Alafu Bwana Yesu asifiwe. Hiyo Monday kuna mtumishi ni mkubwa wangu kidogo, lakini nilimwambia hatuwezi enda hiyo safari kwa sababu mimi naamini watumishi wamepakwa mafuta na Mungu, ni watumishi wa Mungu. Whatever differences watumishi wako nayo, mimi siingiliangi ati wewe umekosana na huyo. That is not my business. Bora tunafanya kazi ya Mungu. That is it. Na tukifanya kazi hivyo, Mathare itabadilika. Lakini Mathare haitabadilika tukiwa kila mtu anavuta upande wake. Na kuona kwamba nikiona Apostle Steve, naona Apostle Steve wa huruma. Simuoni kama mfanyikazi katika shamba la Kristo. Shamba ni kubwa, anafanya kazi, amewekwa sehemu ya huruma kwa shamba moja ambayo mimi nafanya kazi. So if he doesn't support me, asipo ni support, ni kazi gani nafanya? Alafu tukifika mbinguni tuanze kuuliza maswali. Wanasema sisi tunafanya kazi hapa mbele. Hukumu yetu si kama ya hao wengine. Tunahubiri watu hapa tusameane, tupendane, lakini sisi wenyewe hatuna upendo. Praise the Lord. Na leo wakati nilikuwa nakuja hapa nikaambia Mungu, I want to get to fellowship. Na nifike hapo na Mungu nataka unene nami. REV, nilijua vizuri sana sikuji kuhubiri. Yes, lakini sikujua nani anakuja kuhubiri. Lakini ikiwa kwa njia nikasikia tu ndani yangu, wakati mlikuwa mnaimba nikawa pale pale nyuma. And in the spirit, I'm sorry I'm taking time. In the spirit kuna kitu nilisikia wapendwa, watu pale nyuma. Nilisikia sauti za watu wanaomba lakini wako kwa giza. Hawaonekani. Lakini wanaomba sana, lakini wako kwa giza. Nikawa nauliza Mungu unamaanisha nini? Na wako wengi. Sauti ya watu wachache tu ndio inasikika wakiomba. Hizo sauti zingine haziombi, ziko Ziko kwa hizo sauti zingine pia, lakini haziombi, zimenyamaza tu. Sauti ambayo inasikika ni sauti kidogo sana, ndiposa giza ikawa sana. Wapendwa, tutakaposhikana mikono kufanya kazi ya Mungu pamoja, tutasaidiana sana. Praise the Lord. Tutasaidiana sana. Kwa hivyo tuendelee tu kuomba, tushikane mikono. Mimi nimeanza leo, mlianza jana, nimeanza leo na mpaka Friday. Mimi sasa sitoki, hakuna kutoka kazi na kwenda nyumbani, maana kisima maji tayari. Kwa hivyo mimi nakuja tu. Mimi nakuja tu. Wewe ukichelewa, mimi nakuja tu. Wewe chelewa tu, lakini mimi nakuja tu. Alafu mwaka ujao masaa kama haya, mimi sitashuhudia, wewe utashuhudia. Praise the Lord. Wao watashuhudia. Come and see. Ni wao watasema. Barikiwe sana, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Amen. Tutashuhudia. Bwana asifiwe sana. Walishuhudia wakasema nini? Ule kijana aliponywa, na alikuwa kiwete kutoka tumboni mwa mama. Wakasema ni kama yeye, ni kama sio yeye, lakini ni yeye. Kuja baba useme kitu. Pigia mtume makofi mazuri kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Hallelujah. Amen. Nashukuru Mungu kwa sababu ya wema huu na hizi fadhili. Mtume, Bwana akubariki sana, baba wa madhabahu Collins, mtumishi wa Bwana, may God bless you, na kila mmoja Mungu awabariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa kuwa Bwana amenena na roho yangu na nimepata nguvu katika neno. Bwana asifiwe sana. Lakini nikiwa hapo chini kuna sauti imenikujia. Unajua mimi ni kuhani. Bwana asifiwe sana. Salimia mtu mwambie yule ni kuhani. Najua kuna pastor na si kuhani. Kuna nabii na si kuhani. Kuna mtume na si kuhani. Sasa mimi najielewa mimi ni kuhani. Ukisikia kuhani ni kuhani wa ibada. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Mimi napenda ibada. Hallelujah. Wakati nimekaa pale chini nikakumbuka kuna wakati ulifika Paulo wakafika Makedonia. Biblia inasema nje kulikuwa na vita, ndani hakukuwa na faraja yoyote. Bwana asifiwe sana. Wakorintho wa pili 7 mstari wa 5 na wa 6. Nisomee tu hapo. Hii sitaki kuenda nayo nyumbani. Salimia mtu mwambie Tito anatumwa kwako. Bwana asifiwe sana. Hawa walikuwa wenye ukoma, walileta msaada kwa mji. Bwana asifiwe sana. Haleluya.
Maana hata tulipokuwa tumefika Makedonia,
Tulipokuwa tumefika Makedonia,
miili yetu haikupata nafuu,
miili yetu haikupata nafuu,
bali tulidhihakika kote kote,
bali tulidhihakika kote kote. Hakukuwa na faraja. There is no comfort.
Nje palikuwa na vita,
Nje palikuwa na vita, Mathare palikuwa na vita.
Ndani kulikuwa na hofu.
Ha. Salimia mtu. Nje kuna vita. Sasa tunatoka nje tunakuja ndani, tunapata bado kuna hofu. Bwana asifiwe sana.
Amina, amina.
Hallelujah. Nje kuna wachawi na kuna waganga. Tumekuja kwa nyumba ya Mungu, bado tunayo hofu. Somebody somewhere say amen. Mstari wa 6, Lakini Bwana kwa kuwa ni wa huruma,
Lakini Mungu mwenye kufariji
Mungu mwenye kufariji wanyonge, hey!
fariji kwa kuja kwa Tito.
Kwa kututumia Tito. Usiku wa leo hapa ndani kuna hofu. Hapa ndani kuna hofu. Lakini usiku wa leo Tito anatumwa, ataleta faraja. Naambiwa Bwana, ngojea Tito. Nimekwambia mimi ni kuhani, kwa hivyo nikikanyangwa kwa madhabahu lazima nisikie sauti ya madhabahu. Sauti ya madhabahu inasema walitoka na wakasema tumuendee mfalme, hakuna mfalme mwingine, ni wewe. Kuna safari inaandaliwa usiku na roho ya Tito. Huduma inaweza ikakosa kusonga kwa sababu Tito hayuko. Na hofu, Tito anaenda kukuja. Alikaa chini wakasema, tukikaa hapa, man of God, hatutakufa. Tutaingia kwa hiyo jeshi, tutaingia kwa hiyo jeshi by fire by force. And I tell you on Friday tutaua na tuzike. Lakini kwa kuwa Mungu ni wa huruma, wale watu walimwendea Daudi. Biblia inasema akiwa katika pango ya Adulamu, wenye walikuja hawakuwa na chochote, walikuwa wenye mandeni. Samueli wa pili 22. I don't know kwa nini sauti imekuja. Nilikuwa nimesimama kusalimiana. Kama masaa yako ya kuenda nyumbani imefika, enda, tuko kwa revival.
Hatuendi. Basi Daudi akaondoka huko
Basi Daudi akaondoka huko
akakimbilia pango la
akakimbilia pango ya Adulamu. Tuko kwa pango hapa tulipo, tuko pangoni ndani.
na ndugu zake.
Sikia, tuko kwa pango ndani, na ndani kuna hofu.
Yes.
Tunahofia Sauli alikutukimbiza, ametulete kwa vita. Tunakimbia Sauli na jeshi yake. Sasa tumeingia katika pango hii, mahali tulipo hapa ndipo mahali Adulamu.
Yes. Yes. Na ndugu zake na watu
Na ndugu zake na watu wote wa bahari ya baba yake waliposikia habari hiyo wakamwendea huko.
wa mbari ya baba yake waliposikia habari hiyo
Listen, watakuja mahali tulipo, hatutawatafuta.
makataraba. Yes.
Bwana asifiwe sana. Jana asubuhi nilimaliza morning glory na Mungu akanitoa akaniambia enda. I tell you, nilitoka Huruma mpaka Ndono na miguu, sijui naenda wapi. Nilipofika kwa daraja ya fedha, unaiona mahali ilipo hapo, Roho akaniambia simama. Na niliposimama kile niliona ni jiwe ya kakoto nyeusi. Bwana akaniambia chukua hiyo na uende, rudi kwa madhabahu. Nilirudi tena na miguu, karudi kwa madhabahu na nikaiweka hapo kwa madhabahu, maana mimi ni kuhani, nalete vitu kwa madhabahu. Bwana asifiwe sana. Na mimi si kuomba. Hata saa hii tukitoka hapa, hiyo jiwe nitakuonesha iko hapo kwa madhabahu. Sasa wakati mchungaji alikuwa anataka kukaribishwa ndio aanze kuhubiri, nimetoka nje kwa simu. Simu yenye nimepigiwa ni mtu ananiambia niko pipeline hapa fedha.
Kesho nataka kukuja kwa huduma yako. Hai. What is that now? Yako hauna ibada. Ibada ni more than prayer. Ibada ni more than fasting. Tafuta roho ya ibada ikae ndani yako. Sasa Daudi anasema waliposikia Daudi yako kwa shimo ya Adulamu, hiyo pango, wakasema tunaenda hapo. Baba yake Yakobo, ndugu zake Eliabu, wote wakaenda kwake, nambari yote ya Jese wakaingia ndani.
Kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki,
Aha, kila mtu mwenye walikuja hapo walikuwa kwa hali ya dhiki, walikuwa wenye ukoma.
kila aliyekuwa na deni,
Na sikia, wale watu walikujia Daudi, walikuja wale wako na hofu kama ile iko na akina Paulo. Haleluya. Kama ile iko na akina Paulo, wenye walikuja wakiwa na hofu ya kwamba kundi ya Sauli itatuua. Vile watu hawa walitoka wakasema tuliendee jeshi ya Shemi, maana tukikaa hapa tutakufa. Walienda na hofu.
watu wote wenye uchungu mioyoni.
Sikia, wenye walikuja walikuwa wenye madeni na pia walikuwa wenye uchungu moyoni. Bwana asifiwe sana. Fika hapa mchungaji. Listen somebody. Haijalishi ni hali gani unapitia. Haijalishi ni nini ambayo imekupea hofu. Tutakapomaliza revival hizi, ikifika Friday, Tito atakuja. Mtume, hauhitaji kukuwa na watu wengi. Unahitaji faraja ya Tito ambaye anaweza akasikia sauti ya Paulo. Hallelujah.
Amen. Hallelujah. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of Holy Spirit be with us now and forevermore. Sema amen. Surely goodness and the mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen. Enda waambie wa nyumbani moto umewaka. Enda ambia wale wanjakuja kesho ndio fire. Friday ndio kabisa. Hallelujah. Asima tukamate ili ya kwamba Yesu aonekane. Bwana akubariki na akutende wema. Baba, ni asante kwa neema yako. Jioni ya leo umetenda wema. Umetukuka. Asante kwa nguvu zako. Asante kwa uwepo wako. Asante kwa ushirika. Asante kwa kutuma watumishi wako watiwa mafuta katika madhabahu haya. Tunawapokea kwa shukrani, tukijua Bwana ni wewe umewaleta ili mioyo yetu ipate faraja, ili macho yetu yatiwe nuru, tukapate kujua kusudi lako Bwana. Oh, Father, naomba jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Kuna wale wa nyumba hii wanjafika mahali walipo, tunaombea neema na kibali, ukawalete Bwana ili tuwe shirika pamoja. Tunaandaisha madhari, wazee wa mama na watoto vijana, waliookoka, wasiookoka, wagonjwa wa homa, wakaingia wakaona wewe Bwana. Asante kwa neema yako. Tunapopunguana tuachilie na neema yako. Asante kwa baraka. Wewe ni mwaminifu, tena wewe ni mwenye rehema. Kwake Yesu Kristo tomba na kushukuru. Somebody shout amen. Bwana akubariki na kutenda wema. Kesho tupatane, tunaanza as early as 6 ili ya kwamba tuone Mungu katika jina la Yesu. Amen. Shalom.